Camarades chefs de délégation, bonjour. C'est un honneur pour moi
Huenda ni kizazi kipya cha AFRIKA kinachotaka kusimamia ama kupigania rasilimali zake, kupigania utajiri wake, ama kuinua na kuwaambia viongozi na ulimwengu ya kwamba bara la AFRIKA si bara masikini hata kidogo. Pengine fikra za kizazi hiki zaweza kuwa mwiba kwa viongozi wengi wa muda mrefu AFRIKA ambao mara kwa mara wamekuwa wakisimama kwa kuomba msaada kwa mataifa mengine kwa kivuli kwamba AFRIKA ni bara masikini zaidi ulimwenguni. Tunaangazia hotuba ya kiongozi wa kijeshi wa Burkina Faso iliyogonga vichwa vya watu wengi ulimwenguni katika mkutano wa viongozi wa AFRIKA jijini St. Petersburg nchini Urusi.
de ce qui va advenir demain, de ce monde libre auquel nous aspirons, de ce monde sans ingérence dans nos affaires internes. Nous avons les mêmes perspectives et je souhaite que ce sommet soit l'occasion donc de pouvoir tisser de très bonnes relations en vue d'un meilleur avenir de nos peuples.
Mkuu mpya wa jeshi la Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ndiye kiongozi aliyeng'ara zaidi katika mkutano wa viongozi wa AFRIKA nchini Urusi, na hii ni kutokana na maneno yake aliyozungumza katika mkutano huo. Akionekana mwanajeshi mwenye ukakamavu na kiongozi mdogo zaidi barani AFRIKA, Traore mwenye umri wa miaka 35 alipopata nafasi ya kuzungumza juu ya mahusiano ya mataifa ya AFRIKA na mataifa ya nje, alionyesha kuchukizwa namna AFRIKA inavyotazamwa. Kapteni Traore aliyempindua Lieutenant Colonel Paul Henri Damiba Septemba 30 mwaka jana, amekosoa namna ambavyo baadhi ya viongozi wa AFRIKA wamekuwa wakishirikiana na viongozi wa mataifa ya Magharibi, akisema kwamba kumekuwa na mahusiano yasiyo na usawa.
Les questions que mes générations se posent sont les suivantes, si je peux me résumer.
Swali ambalo kizazi changu kinajiuliza ni hili la kutoelewa jinsi AFRIKA yenye utajiri mwingi wa rasilimali za asili.
L'Afrique est où?
AFRIKA leo inatajwa kama bara maskini zaidi.
L'Afrique est un continent affamé.
AFRIKA inatamkwa ina njaa.
Comment se fait-il que nos chefs d'État traversent donc le monde à mendier?
Na inakuwaje wakuu wetu wa nchi wanazunguka duniani kuombaomba?
Et comment se fait-il que nos chefs d'État traversent donc le monde à mendier?
Kapteni Traore mwenye elimu ya juu katika chuo kikuu cha Ouagadougou, akitumikia mafunzo ya jeshi katika medali za kimataifa, ameonyesha kushangazwa na wingi wa rasilimali zilizoko barani AFRIKA na namna bara hilo linavyotafsiriwa kama bara maskini, akieleza kuwa tatizo ni viongozi wake. Bila ya kuwa na uoga wowote mbele ya baadhi ya viongozi wengine wa AFRIKA, Kapteni Traore alionyesha kusikitishwa na namna viongozi hao wamekuwa wakisafiri katika mataifa mengine wakiomba misaada, ili hali mataifa yao yana rasilimali za kutosha.
With the highest levels of famine.
Voici des questions que nous nous posons et que nous n'avons pas de réponse jusque-là.
How come that
Hayo ni maswali tunajiuliza na hatuna jibu hadi sasa.
ourselves we don't
Lakini tunayo nafasi ya kuunda uhusiano mpya, na natumai kuwa uhusiano huu unaweza kuwa bora zaidi.
we have a chance relationship will be we have a chance to build new relationship.
Puissent être les meilleurs pour donner un meilleur avenir à nos peuples.
Traore, mbali na kukiri tatizo liko kwa viongozi wa AFRIKA, amewataka kuacha kusimama kama vibaraka wa mataifa mengine na badala yake washughulike kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa mataifa yao ili kuinua mataifa yao na bara la AFRIKA kwa ujumla. Je, mtawala huyo wa Burkina Faso anaweza kutazamwa kama aliyekuwa kiongozi mzalendo wa taifa hilo Thomas Isidore Noel Sankara? Makala hii imeandaliwa na Deogratias Maro na kusimuliwa kwako na mimi Janet Maridadi.